Niseme kwanza ni nzuri, pia tunashukuru kwamba wenyeji wetu wametupokea vizuri, lakini na mimi kidogo nilikuwa nataka niseme sasa, kuja kwetu huku, tumekuja huku ili kwa ajili ya kubadilishana mawazo na wenzetu na vile vile kuunganisha ule udugu wetu ambao tuko nao. Hakuna chingine ambacho kimetuleta zaidi ya hapo. Mikakati yetu katika wizara yetu, sio katika wizara yetu, katika wizara zote. Kila mtu anapokuwa na malengo yake lazima yale yafanikishe. Sisi kama wizara pia tunatamani kuwa na wafanyakazi kwa idadi ya kazi zetu, lakini kama mnavyojua kila mtu anakwenda kwa bajeti. Kwa hiyo unapotaka kumwajiri mtu lazima na ile bajeti yako iwe inakidhi. Kwa hiyo malengo ya wizara hivi sasa kwenye bajeti tunaelekea, naamini kwamba wafanyakazi katika ofisi ya OSHA tutakidhi, ingawa hatufika yale malengo asilimia wanayotaka, lakini naamini tutapiga hatua. Juzi tu Mheshimiwa Waziri wa Biashara Mamangu Amina Salum alifanya ziara Zanzibar kule kutembelea vile viwanda vyetu ambavyo vipo. Kwa hiyo naamini na sisi Zanzibar tuko katika mkakati wa kuongeza viwanda. Tulionavyo sasa tuna vichache, lakini naamini hapo mbeleni tutazidi kuwa na kwa wingi.
Kamati za Baraza la Wawakilishi zinafanya kazi kama zinavyofanya kamati za Bunge la Jamhuri ya Muungano kupitia wizara, kushauri, kuzisimamia na kuzishauri, kwa sababu kamati ndizo zinopitisha bajeti za wizara husika. Kwa hiyo katika mizunguko yetu ya kazi za kawaida kupitia Wizara ya Wanawake na Watoto tumeona kuna changamoto katika idara ya usalama wa afya kazini kule Zanzibar kutokana na majukumu mengi ambayo wanayo na ukubwa wa maeneo yao ya kazi. Kwa kule kwetu Zanzibar, idara ya usalama wa afya kazini iko chini ya Wizara ya Wanawake na Watoto. Lakini tukaona ni vyema tuje tujifunze kupitia wakala wa usalama wa afya pahala pa kazi huku bara, tuone kwa namna gani wao wanafanya kazi zao na vipi wameweza kufanikiwa, kwa vile na wao mwanzo walikuwa wako chini ya wizara. Kwa hiyo ziara yetu ya leo ilikuwa na lengo la kuja kuonana na wakala wa usalama pahala pa kazi, lakini tumeweza kufaidika sana kupitia ziara yetu, kwa sababu tumeelezwa mengi ambayo yataleta faida katika kuboresha au kushauri serikali kwa namna ya idara ya usalama afya kazini kule kwetu Zanzibar kutokana na mahitaji yaliyopo. Kwa hiyo mengi tumejifunza, ikiwemo moja faida ya hii idara kuwepo katika ikawa inajitegemea. Kuna faida nyingi ambazo zinaweza kupatikana. Kwanza, wataweza kuajiri wafanyakazi wao kwa mujibu wa mahitaji yao, lakini pia watapanga mipango yao kwa mujibu wa vile vile mahitaji yao. Kwa hiyo mengi tumejifunza, na tutakapotoka hapa tutakuwa na nafasi nzuri ya kuishauri serikali juu ya nini idara hii ya usalama wa afya kazini kule Zanzibar, kuona nao wanakwenda sawa, pamoja na kuwa wanafanya majukumu sawa na wanafuata miongozo ya kimataifa sawa, lakini bado tunahisi kwa Zanzibar kidogo kuna changamoto. Kwa hiyo tutakaa na wizara na tutaishauri serikali kwa pamoja tuone kwa namna gani tunafanya ili tuweze kwenda vizuri, ili tupige hatua na tupate mafanikio makubwa kama yaliyopatikana katika wakala wa usalama wa afya pahala pa kazi kwa upande wa Tanzania bara. Kupitia hii idara ya usalama wa afya kazini kule Zanzibar, wao kwanza wapo chini ya wizara, na tunaona kwamba ni changamoto moja kwamba akiwa chini ya wizara, kwa hiyo moja kwa moja hawawezi kupitisha kitu chochote mpaka ipitie kwa katibu mkuu ambaye ndo mtendaji mkuu wa wizara na msimamizi mkuu ambaye anasimamia bajeti ya wizara yote. Kwa hiyo kuna mambo ambayo watahitaji wenyewe kuyatatua haraka haraka, kwa hiyo yanahitaji lazima yapite ngazi kwa ngazi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja. Kwa hiyo ndo tukasema kwamba ipo haja ya kushauri serikali, tukaona kwa namna gani tunaweza kuboresha au kuweka katika hali inayoweza kwenda na usasa zaidi.